Ukanda wa Gaza unazidi kugeuka makaburi ya watoto. Hii ni kwa mujibu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN. Akizungumza siku ya Jumatatu, Antonio Guterres alionya kwamba hali katika eneo hilo ni zaidi ya mgogoro wa kibinadamu. Mamia ya wasichana na wavulana wanaripotiwa kuuawa au kujeruhiwa kila siku. Guterres aliuambia mkutano wa waandishi wa habari usiku wa kuamkia mwezi wa kwanza kamili tangu kundi la Hamas lilipoanza mashambulizi yake dhidi ya Israel na jeshi la Israel likajibu kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi. Antonio Guterres alitoa wito tena wa kusitishwa kwa mapigano mara moja. Matamshi yake yamekosolewa na waziri wa mambo ya nje wa Israel Eli Cohen, ambaye aliandika "shame on you" kupitia mtandao wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter, akiunganisha ujumbe huo na ule wa mkuu wa Umoja wa Mataifa. Zaidi ya watoto 30, miongoni mwao kukiwa na mtoto wa miezi 9, pamoja na watoto wachanga na watoto ambao walishuhudia wazazi wao wakiuawa kikatili, wanazuiliwa kinyume na matakwa yao katika ukanda wa Gaza, alisema na kuongeza, Hamas ndiyo tatizo la Gaza, sio hatua za Israel kuliondoa kundi hili la kigaidi. Wakati mapigano yanapoingia katika wiki yake ya tano, hayaoneshi dalili ya kupungua, huku takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas zikipendekezwa watu 10,022 sasa wameuawa katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na watoto 4,104 tangu kampeni ya Israel kuanza. Israel ilianza kushambulia kwa mabomu na Gaza baada ya Hamas kuua zaidi ya watu 1,400 nchini Israel na kuwateka nyara wengine zaidi ya 200. Idadi ya vifo inayoendelea Gaza inatolewa na Wizara ya Afya ya eneo hilo ambayo inasimamiwa na Hamas. Mimi ni Kerin Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.